Yes, karibu sana mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa kutoka pale nchini Marekani ambapo rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kutia saini amri ya kiutendaji itakayozuia watu waliobadilisha jinsia kuhudumu katika jeshi la Marekani. Kwa mujibu wa utawala wake, hatua hiyo inalenga kuhakikisha kuwa wanajeshi wote wana uwezo wa kustahimili mahitaji makubwa ya kimwili yanayohitajika katika utumishi wa kijeshi. Utawala huo unadai kuwa watu waliobadilisha jinsia mara nyingi wanakabiliwa na changamoto za kiafya zinazotokana na upasuaji na kubadilisha jinsia na matumizi ya dawa za homoni, hali ambayo huenda ikaathiri uwezo wao wa kutimiza majukumu yao ya kijeshi. Hatua hii imeibua mjadala mkali pale nchini Marekani, huku wakosoaji wengi wakidai kuwa ni ubaguzi dhidi ya jumuiya ya watu wanaobadilisha jinsia, wakati wafuasi wa sera hiyo wakisema inalenga kulinda utayari wa kijeshi na usalama wa taifa. Na kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kabisa kwamba itakuwa ni ubaguzi, lakini kuna watu ambao wanakubaliana na Donald Trump kwamba ni sawa kabisa watu ambao wamebadili jinsia zao, ama kwa maana watu ambao wanashiriki mambo kama haya kubadili jinsia, basi wanafutwa kabisa katika jeshi la Marekani na hawatakuwa sehemu ya jeshi la Marekani. Na baadhi ya watu wakisema kwamba ni sahihi anachokifanya Donald Trump, kwa maana ni maelekezo mazuri kabisa ambayo Donald Trump ameanza kuyatekeleza na kuanza kuyafanya, lakini pia ni mambo ambayo kwenye kampeni zake amekuwa akiyapigia chapuo kabisa kuweza kusimamisha masuala kama haya ya jinsia moja, lakini pia ndoa za jinsia moja, lakini pia masuala ya kubadilisha jinsia. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu hapa ni rais atie saini basi, kisha amri ianze kufanyiwa kazi ama maelekezo ya rais yaanze kufanyiwa kazi. Akishapitisha mheshimiwa rais, basi inaingia kwenye majukumu na inaanza kufanya kazi rasmi jeshini, na ukaguzi utaanza kuwafuatilia wanajeshi kwamba nani ambaye amebadili jinsia yake, na wanaofahamika basi maelekezo yanaanza kufanyiwa kazi na kila mmoja mmoja anaanza kuchukuliwa hatua stahiki dhidi yake. Kwa hiyo tusubirie tuone kipi kinakwenda kujiri katika taifa la Marekani chini ya Donald Trump, rais huyu ambaye amekabidhiwa kijiti cha kuongoza Marekani hivi karibuni kutoka kwa mtangulizi wake Joe Biden. Anaingia White House kwa mara ya pili tena hii na kwa muongo mwingine tena, ambapo anakwenda kuiongoza taifa la Marekani. Na maelekezo ndo kama hivyo, mambo yamekuwa mengi sana, lakini pia maelekezo yamefika sasa mpaka jeshini. Yes, tusubirie tuone kipi kinakwenda kujiri katika jeshi la Marekani. Watu watapunguzwa ama itakuwa vipi? Tusubirie tuone na tushuhudie kile ambacho kinakwenda kujiri katika taifa kubwa kabisa, taifa lenye mvuto mkubwa, lakini pia taifa ambalo linaongozwa na mwanasiasa mkongwe kabisa Donald.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.